Ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu umetuelekeza kwamba jambo la ndoa ndiyo jambo tukufu ambalo linajenga heshima ya mwanadamu. Heshima na utu wa mwanadamu ni kufunga ndoa. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wetu kama wanadamu, kama alivyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa laqad karramna bani Adam, na kwa hakika tumewatukuza sana wanadamu. Na kwa utukufu huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawawekea hata utaratibu wa kueneza jamii yao ni kupitia utaratibu huu wa ndoa. Na hilo ndiyo lengo kubwa la ndoa, ni kueneza jamii, kwamba jamii ya watu wenye utu na heshima itaenea kupitia jambo tukufu la ndoa. Tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwaeneza wanaume wengi na wanawake wengi baada ya Adam alayhi salatu wasalam kumuozesha mama yetu Hawa alayha salam, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Baada tu ya kufunga ndoa, lililofuata lilikuwa ndio lengo kubwa, aliweza kueneza wanaume wengi na wanawake. Na ukirudi katika sunna utaona hivyo, tanakahu takthuru fa inni mubahim bikum al-umam yawm al-qiyama, oaneni ili mpate kuwa wengi, kwamba mimi siku ya kiyama nitajifahiri kujifaharisha kwa sababu ya umma mkubwa uliotokana na jambo tukufu la ndoa. Hii ndiyo heshima na huu ndio utu wa mwanadamu. Lakini katika jumla ya malengo na hikma zake nyingine hupatikana utulivu kwa wanandoa. Leo Haji atakuwa mtulivu, atapata utulivu, tunataraji hivyo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu katika kuonyesha hisani yake kwenu nyinyi wanadamu ni kule kukuumbieni wake wanaotokana na nyinyi, ni wanadamu wenzenu. Lau angetaka Mwenyezi Mungu angewafanya wake zetu wangekuwa ni viumbe wengine, ingewezekana, lakini amewafanya min anfusikum basharun mithlukum, ni watu kama nyinyi, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kwao. Asiye na mke hawezi kupata utulivu, asiye na mume hawezi kupata utulivu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha raa ahadukum imra'atan hasna fa'ajabathu falyati ahla fa inna al-bud'a wahid wa ma'aha mithlu alladhi ma'aha. Mmoja wenu akipita kule mitaa ya Kariakoo akaona kitu kikamfadhaisha,
Haji ya He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, cartridges, desktop and laptop, printers and projectors, Masmi, printways and stationaries.